Asubuhi na mapema tu njaa inauma, vya kutafuna hamna, moto wenyewe nakoleza umegoma. Hivi kweli mimi wa kukoleza moto na mke ninaye? Jamani kweli? Hivi nikisema nipige toto la mtu mimi ndaonekana mkorofi? Hawa wake tunaooa tuwe tunaangalia, tusije tukawa tumeoa tuje tuteseke duniani. Sasa leo nyenye mtakuwa mashahidi, huyu nachomfanya sijui namfanya nini.
Ulikuwa wapi na jana umelala wapi na unatoka wapi?
Nilikuwa kwa Mai mume wangu.
Kwa Mai? Kwa Mai ulikuwa unatafuta nini? Mimi nashinda na njaa mpaka saa hizi nakoleza na haya mamoto nahangaika afu na mke wangu yupo.
Nilikuwa kwa Mai kweli.
Twende sasa kanionyesha huyo Mai ulikuwa unafanya nini kwake mpuuzi wewe. Twende.
Leo hailiki mpaka ichemke. Tutamjua tu huyo Maya ndo nani, mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, tufike kwa huyo Maya tumjue ni nani ambaye anafanya mimi kila siku nalala njaa. Huyo Maya, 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 kila siku Maya. Ngoja tukamuone huyo Maya na atatuambia vizuri huyo Maya ni nani kwake, mke, shosti, mume au rafiki yake.
Hodi. Sasa hivi pale. Kwema. Uzima upo? Mai nimemkuta?
Mai.
Mai na shida na Mai. Wewe Mai toka huko ndani.
Hebu ngoja. Huyu ni mke wako?
Mke wangu.
Ah, kwa hiyo amekwambia yuko kwa Mai.
Ameniambia kwa Mai afu nyumbani jana hajalala kwangu. Sijajua alikuwa wapi.
Sawa, amekueleza chochote kilichotokea hapo kwa Mai?
Hajanieleza mimi kitu chochote kile, ananiambia alikuwa kwa Mai. Sitaki hata kuelewa, namtaka huyo Mai yuko wapi Mai?
Sasa hebu kwanza sikiliza, kuwa mpole. Hapa nyumbani kwa mtu sio kichakani. Huyu mke wako kweli alikuwa hapa tangu jana, lakini kuna jambo amelifanya ni hatari sana na nimemstiri. Huyu amekuja hapa alikuwa anadaiana na mke wangu, lakini katika purukushani purukushani nikakuta wamepigana pigana, pum, kwa kitu alichokifanya hapa akamuua mke wangu. Ameua. Si unanielewa? Mimi nilichoamua nikamwambia wewe, kwa vile umemuua mke wangu hapa utoki, uondoke. Nikala uloda mwanzo mwisho, na nilimwambia kabisa ukiwa unaenda uwe unarudi, na wewe nakuuliza niende nikatoe ripoti polisi kwamba mke wako ameua, na wewe ukiwa shahidi, kwa sababu ushakuja hapo umeamunya. Ama awe anaendelea kuja kunipa burudani kila siku, anakuja mchana asubuhi kwako, usiku anakuja kumpindua huko, kwa maana ya kulala. Imeisha hiyo.
Hii hailiki mpaka ichemke. Ehe, huku sasa wewe ndio unakuwa tik boy. Unafanya nini hapa? Komenti naomba ziwe fupi fupi, chunga tusikanyagane. Paka hawezi kuelewa kama mimi ndo naacha mke hapa blaza. Huyu mke wako.
Hamna.
Ah, ni masuala ya kurudi huku.
Twende ndani, twende nikaisoko moleni. Eh bwana, usije tena kaka.
Sawa.
Na siri siitoi, sendi polisi. Twende.
Mara pap umeingia mgawani, sehemu wanayouza chakula ile, unakaa tu unashtuka, muhudumu ni mzungu. Haya sasa, hapo hapo embu mwambie akuletee ugali na utumbo kwa Kiingereza, ailiki mpaka ichemke. Komenti ziwe fupi fupi, chunga tusikanyagane. Paka hawezi kuelewa kama kuna mboga za jioni.